Una ushuhuda?
Do you have a testimony?
Ushuhuda ni silaha. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda.
It's a weapon. They conquered him by the blood of Jesus and by the word of their testimony.
Ushuhuda wa ndoa ule unaoshuhudia hapa ushindi shetani.
The marriage testimony does not defeat the devil.
Experience ndio inamshinda shetani, ambayo Mungu anaitumia kama ushuhuda, kama mentorship.
The experience defeats the devil. God is using the testimony kama mafunzo.
Oh yes.
Mirror.
Nimepita hapa na hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, na sikumwacha Bwana, na wewe mwenyewe sitamwacha Bwana.
I get this one and this. I didn't leave God.
Angalia maisha ya Yusufu.
Bible. Look at the life of Joseph.
Akasimama.
He stands.
Yusufu ametoka kwenye familia ya Yakobo, familia ya Israel.
Man of God, Joseph, he dreamed.
Yusufu ameota ndoto. Alivyoisema ndoto tu, watumishi wote wakajua maana hiyo ndoto.
When he speak the dream, all men understand that meaning of that dream.
Wakaanza kutafuta namna ya kumuua.
They look for the way to kill him, the church.
Mungu anajivunia maisha ya Yusufu.
But God is proud with the life of Joseph.
Yusufu akatupwa utumwani.
He was sent to slavery.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He didn't commit sin against God.
Akaendelea kutembea, akatembea.
He continued to walk.
Ushuhuda wake ni kukaa jela.
His testimony is to stay in prison.
Kama ambavyo Yusufu alikaa jela miaka 3, ndipo mwana wa Adamu atakuja na atakaa kaburini.
Like Joseph stayed in prison for 3 years. Likewise, the Son of Man, the experience of Joseph is used as a testimony.
Experience ya Yusufu inatumika kama ushuhuda. Experience ya Yona kwenye tumbo la samaki inatumika kama ushuhuda kummotivate Yesu.
Experience of Jonah in the belly of fish is used as a testimony to motivate Jesus.
Unaenda duniani kama Yona alivyokaa kwenye tumbo la samaki siku 3, ile experience mwana wa Adamu atakaa siku 3 kwenye moyo wa nchi.
You go to the earth. As Jonah stayed inside the belly of the fish, that experience, Son of Man stay inside in the heart of the earth.
Hizo unasikia maredio yanapiga, hizo sio shuhuda, achana nazo.
What you hear in the radio, they are not testimonies.
Ushuhuda sio tu vitu vya ajabu ajabu. Ushuhuda ni experience ulionayo.
Ni ule uzoefu ulionao.
Muulize una experience gani?
What kind of experience do you have?
Nimekaa miaka yote 6 sina kazi, lakini hakuna siku nimekosa kodi.
I stayed 6 years without a job, but no day I lacked the rent.
Hakuna siku nimemwacha Yesu.
Or I live
Hakuna siku nimedhalilisha utu wangu kwa sababu ya mwanadamu.
no, because of man.
No, nimekaa nimejitunza mpaka leo hii, sina kazi, sina mume, sina hichi, sina hichi, sina chakula, lakini hakuna siku nililala na njaa na hakuna siku niliudhalilisha utu wangu.
I protected myself till today without a job, without a husband, without anything, without food. But no day I slept in hunger.
Huo ndio ushuhuda, experience kwamba inawezekana ukapitia magumu na usimtende Mungu dhambi.
That one is a testimony. It is possible to pass through difficult things and you don't commit sin against God.
Tena ukija kushuhudia naomba useme jamani na kamkate.
Testifying, I have a bread.
Haleluya. Na nini? Na kamkate. Sema kamkate.
I just have a bread.
Namshukuru Bwana amenipa kamkate.
God has given me a bread.
Amenipa kamkate, nimepata ndoa.
He has given me a, I have got married.
Mkate hata walioko duniani sana kula mikate. Ushuhuda ukija unakuja experience, unanipa experience yako.
You give me an experience.
Experience ambayo ukisimama hapo ukishuhudia watu 10 wakitumiwa video yako wanamfuata Yesu.
The experience that when you stand and testify, 10 people, they are sent your video, they follow Jesus.
Oh, Ayubu mtukane Mungu ufe. Akasema listen.
Just curse God and die.
Nilikuja bila kitu duniani.
I came on earth without anything.
Nitarudi uchi.
I shall go back naked.
Nilikuja uchi, nitarudi uchi.
I came naked. I shall go back naked.
Mali haiwezi kunitenga na Bwana. Mungu hilo huo ushuhuda wa Ayubu, hiyo experience ya kutokumwacha Mungu kwenye magumu, ni ushuhuda ambao ukisoma kitabu cha Ayubu unachanganyikiwa.
Property will never separate me with God. The experience of not leaving God in a difficult situation. The testimony that when you read the Bible, in the book of Job, I throw the Bible down.
Nilisoma siku moja nikaitupa Biblia chini. Nikasema my God, huyu bwana hana kitu, hana mtu yoyote, hana rafiki yoyote, anasema jina la Bwana libarikiwe.
Mungu wangu. He lacked anybody, but he glorified the name of the living God.
Ni nani anaweza kumtukuza Mungu kwenye magumu katika dunia hii ya sasa?
Who can glorify God in a difficult situation on this earth?
90% ya watu kwenye magumu hawamtukuzi Mungu, kwenye magumu wanamlaumu Mungu, kwenye magumu wanajiona hawana Mungu.
90% of people in the difficult situation, they don't glorify God. They just blame God. They see like they don't have God.
Nataka nikwambie, uliye na magumu sana ndio una Mungu.
The one who is more difficult, you have God.
Amen.
Mkate utakula,
The bread you can eat,
lakini mkate haukusaidii kumshinda shetani.
but cannot help you to defeat the devil.
Ambayo imevamiwa.
The office that has been attacked.
Na kwa nini imevamiwa?
And why so attacked?
Ni kwa sababu watu hawaielewi ofisi na watu wengine wanataka kuifuta ofisi.
Because people, they don't understand this office. And some people, they want to cancel this office.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Hakuna ofisi iliyo kubwa kushinda ofisi zingine,
There is no greater office apart from the others,
wala hakuna ofisi iliyo ndogo kushinda ofisi zingine.
or the lesser office from the others.
Katika kitabu cha Efeso 4 kusoma kuanzia mstari wa 11 anasema yeye aliyeshuka kutoka chini
In the book of Ephesians 4, the one who descended to down is the one ascended
ndio aliyepaa juu zaidi kushinda mbingu zote.
to the most high places above heavens.
Na alipokuwa akipaa alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu.
And as he was ascending, he gave some to become apostles, and some to become prophets, and some to become evangelists, and some pastors, and some to become teachers.
Kwa alizitoa ofisi tano kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu hata mwili wa Kristo ujengwe.
He gave 5 offices to fulfillment of saints, for the body of Christ to be formed.
Kwa lugha nyingine, ofisi hizi zote tano, kama alivyo mchungaji ndivyo alivyokuwa nabii, ndivyo alivyokuwa mwinjilisti, ndivyo alivyokuwa mwalimu.
The 5 offices, like a pastor is, likewise a prophet, likewise an evangelist, even the teacher.
Lakini watu, huwezi kusikia mtu akisema kuna wainjilisti fake.
People,
Mtu anaweza akawa mwinjilisti akajipachika uinjilisti.
if somebody can take himself to become an evangelist.
Utafikiri uinjilisti una sehemu nyingine unauchukua, na uchungaji kuna sehemu nyingine unauchukua, na ualimu kuna sehemu nyingine unauchukua, ila unabii huwezi kuuchukua, wala utume huwezi kuuchukua.
There is a certain place that taken an evangelist, and the pastors were taken at another place, and teachers. But prophets, you can't take it, or apostles cannot take it.
Tumeitenga ofisi ya kitume na kinabii kana kwamba haipo.
We have segregated the office of prophetic and apostle like it's not there.
Watu wanaenda chuo cha Biblia, na akimaliza chuo cha Biblia akirudi anasema yeye ni mchungaji.
People are going to the College of Bible. When they graduate, they call themselves pastors.
Chuo cha Biblia hakiwezi kufanya kuwa mchungaji.
The Bible college cannot make you to become a pastor.
You are a fake pastor.
Wewe ni mchungaji ambaye ni feki.
Chuo cha ualimu hakiwezi kufanya kuwa mwalimu wa neno la Mungu.
The college of teacher cannot make you to become a teacher of the word.
Kule unafundisha theology, ethics na maadili.
Wanafundisha kanuni na maadili.
Lakini ofisi kama ofisi unapewa na Yesu.
The office will be given by God.
Kama hujapewa na Yesu, wewe sio mchungaji.
If you are not ordained as by Jesus, you are not a pastor.
Kama hujapata encounter, wewe sio mwalimu.
Kama hujakutana wewe sio mwalimu.
Kama hujapata encounter, wewe sio nabii.
If you didn't get an encounter, you're not a prophet.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa huduma hizi tano zote
The 5 ministries,
ziko katika kiwango kimoja kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke.
then the same dimension, for the purpose to complete the saints, for the body of Christ to be formed.
Hakuna mwalimu anayefundisha kuhusu mitume wa uongo
There is no teacher who teach about fake apostles and fake prophets.
na manabii wa uongo akatuonesha. Basi mimi nataka atuoneshe mtume wa ukweli
I want us to show
na nabii wa ukweli, tumfuate huyo.
the true prophets and apostles.
Haiwezekani dunia nzima kwa hakuna mtume wa ukweli na nabii wa ukweli. Ni hila. Kitabu cha Zaburi ya 127.
The book of Psalms chapter 127.
Bwana asipojenga nyumba,
Unless the Lord builds the house, the builders are in vain.
ajengaye afanya kazi bure. Ni andiko jepesi lakini zito.
It's a light word, but very heavy.
Ujenzi wa nyumba unafanyika katika viwango viwili,
The construction of a house is done in two ways, in spirit and in flesh.
rohoni na mwilini. Lazima uwe na nguvu ya rohoni.
You have to have the power in spirit, and you have to build in spirit before you build in the flesh.
Lazima ujenge rohoni kabla hujajenga mwilini. Haleluya.
Amen.
Na namna gani unaweza ukamkaribisha Mungu akasimamia ujenzi wa nyumba yako?
How can you invite God to stand before your building, your construction?
Kuna gharama lazima ulipe. Nisome kitabu cha Luka 14
There's a cost that you have to pay.
mstari wa 28.
Luke chapter 14, verse 28.
Maandiko yanasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama,
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiketi chini kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza?
Who doesn't look at the cost?
Endelea.
asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki.
Asije akashindwa kumaliza huo ujenzi.
So he might fail to finish the construction.
Watu wanaona ameishia kwenye msingi wakaanza kumdhihaki. Maana kuna watu watakudhihaki.
There are people,
Endelea mstari wa 29.
Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, huyu alijenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Huyu alijenga lakini hana nguvu.
the one who built, didn't have power.
Kuna nguvu inahitajika kwenye kumaliza ujenzi.
There is a power that you need to finish your construction.
Na unaweza ukawa hapo umejenga mwilini umemaliza, kwenye rohoni huna nguvu za kumalizia kule rohoni.
And you can finish, but you don't have power to finish in spirit.
Rohoni umeishia kwenye msingi au hujajenga kabisa.
In the spirit,
Kuna gharama za kupiga kabla hujajenga.
there's a cost before you build.
Na hizi gharama naziongelea hapa, haziongelei tu mahesabu ya calculation BOQ.
And the cost that he's talking is just not a BOQ.
Maengineer wanasema BOQ eh? Zile gharama estimation cost.
The estimation cost of building.
Zile calculations zinapigwa rohoni, unayo nguvu ya kujenga wewe?
Zile hesabu zinapigwa in spirit.
Unayo nguvu ya kujenga rohoni.
Do you have?
Unaweza kuwa unajenga huku nje.
You might be building from outside.
Bwana asipojenga, maana kuna roho zingine zinajenga nyumba yako hiyo hiyo kwenye ulimwengu wa roho.
If God doesn't build, there's some other spirit building your house.
Wewe unaweza kuwa unajenga huku gorofa, kwenye ulimwengu wa roho inajengwa kaburi.
So you'll be building a story, but outside,
Wewe unajenga huku gorofa, kwenye ulimwengu wa roho
you're building a flat in the realm of spirit.
inajengwa bahari, kisima.
They're building an ocean.
Mtu akiingia kwenye hiyo nyumba kila siku anaona yuko kaburini.
Every time they enter your house, they feel like they're in a grave
Kila siku akiingia kwenye hiyo nyumba, akikaa kwenye kitanda anaona yuko kwenye kisima.
before you build.
Hajasema tu nguvu ya mwilini.
He didn't say only the power.
Hapa anaongelea nguvu ya rohoni.
He's talking about the spiritual power.
Na unapoongelea nguvu ya rohoni, unarudi kwenye zile dimension za nguvu ya Mungu.
When he talks about spiritual power, then you go to the dimension of the God.
Nguvu ya Mungu ziko katika dimension nne.
It is in four dimensions.
Nguvu ya kwanza ya Mungu inaitwa nini? Exousia. Exousia ni position power. Ni nguvu ya Mungu unaipata kwa sababu ya revelation ulioibeba kwa Yesu. Is a revelation based power. Ni nguvu kwa kadri unavyomjua Yesu ndivyo unaipokea nguvu.
Ni nguvu ya ufunuo. The more you know Jesus is how you receive that power.
Hauipati kwa jinsi unafanya kazi.
You don't get it how much you work.
Unaipata kwa maarifa ulionao na ufunuo ulionao kwa Yesu.
You get it through the revelation you have with him.
Ukitoka kwenye exousia unakuja kwenye dimension ya nguvu ya Mungu ya pili.
You go to the second dimension.
Inaitwa nini? Dunamis. Dunamis is the power of change.
Nguvu ya kubadilisha.
Hallelujah. Sema is the power of change.
Nguvu ya kubadilisha.
Is the power of change. Dunamis. Waefeso 3:20 nasema but God is able to do exceedingly abundantly above what we can imagine or think.
Ephesians 3.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote ajabu mno kuliko yote ambayo tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii nguvu ya dunamis inatenda kazi ndani yetu.
It works within ourselves.
Ni nguvu kwa ajili ya mabadiliko. Dunamis, the power of change. Unaipata vipi?
How do you get it?
Unavyoipata kwa kufanya kazi, kwa kuengage kwenye kazi.
You get it through working, to engage yourself in the work of God.
Unaipata kwa mara pili kwa kuomba kwa Roho Mtakatifu.
Also through prayers by the Holy Spirit.
Ukianza kuomba rakatosha kata kata, ukajihusisha kwenye kuomba Tanzania watu wasife, unapokea dunamis,
When you start praying and you receive the dunamis power.
power of change.
Nguvu ya kubadilika.
Hallelujah. Inaleta mabadiliko.
It brings change.
Na hii kiwango kinachofuata hapo ni Waefeso 6:10.
The next dimension. Ephesians 6,
Be strong in the Lord. Iweni hodari katika Bwana. In his might and his power. In his exousia and kratos. Nguvu inayofuata ni exousia.
the exousia power.
Sema exousia. Exousia. Exousia ni nguvu inayokufanya mwendelezo wa iskus.
The power that makes you.
No. Iskus ni mwendelezo wa nguvu ya exousia.
It's a continuation of exousia.
Exousia, kwa sababu exousia unaipata kwa ufunuo.
The exousia, you get it through revelation.
Sasa ule ufunuo maana yake ukiisha huwezi tena kuwa na nguvu ya Mungu.
It's over.
Inabidi uwe na iskus, ambayo iskus inakusaidia unaanza kuishi ule ufunuo.
You live through revelation.
Unaishi kwenye mamlaka wa kile unachokisoma, ya lile neno unalolisikia.
You live through authority of what you or the word that you hear.
Mungu akwambia nenda, unaenda, rudi, unarudi, kaa, unakaa, inuka, unakaa, mpaka mamlaka ya Mungu yanakuwa lifestyle yako. Kwa hiyo yakishakuwa lifestyle yako, nguvu ya mamlaka inakuwa ya kwako.
So the authority of God becomes your
Ukimwambia mtu kufa anakufa, fufuka anafufuka, amka anaamka, pona anapona. Why? Kwa sababu una iskus, mamlaka.
Authority.
Unachokitaji chochote unakipokea.
Whatever you speak, you receive.
Lakini dunamis, ukiomba saizi unapata nguvu ya mabadiliko ambayo inafanya kazi ndani yako, ambayo inaitwa dunamis, the power of change.
Dunamis. When you pray right now, you get power for change, which activates inside you. It's called dunamis. Nguvu ya mabadiliko.
Mtu mwenye dunamis anatoka kama ni mchungaji, anaenda kwenye mkutano,
If you are a pastor, you go to a crusade, you pray for the person in Machera and he's erect.
anaombea mtu yuko kwenye machela, anafufuka. Akiletewa mtu wa pili kwenye machela, anaanza kuogopa.
A second person brought start to scare.
Why? Kwa sababu hana mwendelezo.
Kwa nini? He lacks continuation.
Halo, alihitaji nguvu inaitwa Kratos.
Amen. He needed a power named Kratos.
Kratos ni mwendelezo wa dunamis.
It's a continuation of dunamis.
Ukiomba masaa mawili unapata dunamis, nguvu ya mabadiliko.
As you pray 2 hours, you get a powerful change, dunamis.
Lakini ukiomba masaa mawili kwa miaka 5 unapata Kratos.
Pray 2 hours for 5 years, ukawa na mwendelezo.
Ukawa na consistency. Kwa hiyo Kratos unaipata kwa consistency.
Kratos unaipata kwa mwendelezo.
I wish people could get this.
Natamani watu wangepata hiki.
Leo ninaona watu wanatoka kwenye Exousia wanapokea iskus.
Today, I see someone coming out of exousia, getting excuse.
Kuna watu wanatoka kwenye dunamis wanapokea kratos.
And some out of dunamis will get kratos.
Receive. Pokea nguvu zote za Mungu kwa jina la Yesu.
I receive.
Receive all power of God in the name of Jesus.
Ni bora mtu anaomba masaa 3 kila siku kwa miaka 20
It's better to pray 3 hours every day for 20 years
kuliko mtu anaomba masaa 15 siku moja afu aombi tena.
instead of pray for 3 hours in a day and then you stop.
Miezi mitatu tena masaa 5 aombi tena.
For 5 hours, 3 months you stop.
Maana anatengeneza kadunamis.
He created dunamis
Anaomba na kamuujiza kanatokea pale nyumbani kwake.
and a miracle happens.
Mwendelezo wa kufanya muujiza hana.
The consistency is not there.
Ukiona vitu vinatembea, watu tuna consistency ya kukua.
If you see things are moving, we have consistency to grow.
No matter, maana tunatembea kwenye kratos.
We are walking in a kratos.
Kama utembei kwenye kratos, biashara yako inaenda inaishia katikati.
If you are not walking in a kratos, your business ends at the middle.
Kama utembei kwenye kratos, chochote unaanza, adui akikupiga attack moja, hicho kitu hakiendelei.
You are not moving in a kratos. Anything you start, when you get an attack, is no more is going on.
Lazima utembee kwenye kratos na iskus.
You must walk in kratos and ischus.
Ndio sababu isiwe wasikiaji tu wa neno, iweni watendaji wa neno.
Let us not be hearers of your word, but be doers of your word.
Shout power.
Power, power, power.
Shout power. Shout power.
Power.
Mwambie mwenzio unaipenda nguvu ya Mungu.
Do you love the power of God?
Sasa ili uwe na nguvu ya Mungu, ili umkaribishe Bwana katika kujenga nyumba yako, kuna vitu vya kufanya.
Now, for you to have a power of God, to invite God in building your house, there are things to do.
Sisi sote hapa, kila mmoja,
All of us here, everyone,
kuna kitu kinaitwa my elements
kuna vipengele vya kwangu,
au dimension yangu mimi, kwamba kila mmoja hapa, kuna mwingine nguvu yake ipo kwenye kuabudu, mwingine nguvu yake ipo kwenye kunena kwa lugha.
my own dimension. Everyone here, somebody's power is inside worship, and another in speaking tongues.
Mtume Paulo akasema nanena kwa lugha kushinda nyinyi nyote.
I speak in tongues more than you all.
Mwingine nguvu yake kwenye meditation,
And another, his power is inside meditation.
mwingine nguvu yake kwenye kusifu. Nikutana na mtumishi mmoja anavomba, mnaomba mnaomba, lakini baadaye lazima aanze kuomba zake maombi huko anaimba, my enemy must die, oh, must die, oh, must die.
And another one is within worshiping, praising.
Anaimba, yani nguvu yake iko kwenye kuimba, akiimba vitu vinatokea.
When he sings, the things happen.
Kwa hata hapa tukianza kuomba, tukiomba masaa 5, hutaki kuishia masaa 5.
Even here we start to pray, praying for 5 hours. You're not supposed to end in 5 hours.
Unatakiwa upatafute mahali pako pasiri.
Search your secret place.
Mahali pako pasiri ni mahali ambapo panakupa wewe nguvu.
It's place that you get power.
Aketie mahali pasiri pa Mungu Mwenyezi atakaa katika uvuli wa Mungu milele.
Who dwelleth in the secret place of God shall abide in his shadow of Almighty.
Mahali pako pasiri ni pale penye nguvu yako.
Your secret place is the place where there is power.
Kwamba tukiomba masaa 3,
When you pray 3 hours,
kama mahali pako pasiri wewe ni kuabudu, wakati tunaendelea kuomba, tukishakuwa tuko high, tupo kwenye peak, upako umeshuka, wewe mwenzetu tunatakiwa tukuone ukiwa umeingia kwenye element zako unaanza kuabudu.
if your secret place for you to worship, wakati tuko juu, tuko kwenye peak, the anointing is down. We're supposed to see you going to your element and start to pray.
Kwa sababu kupitia kuabudu wewe ndio waga unakutana na Mungu.
Through worship you encounter God.
Kupitia kunena kwa lugha wewe ndio waga unakutana na Mungu.
Through speaking in tongue you encounter God.
Inabidi uache kuomba kawaida uingie kwenye kunena kwa lugha.
You're supposed to stop to pray and you start to speak in tongue.
Kupitia kusifu wewe ndio waga inabidi uache. Ina maana tunaomba lakini mwisho wa siku lazima udivert uende kwenye element zako.
Through praise you start, we pray, you have to go to your own elements.
Benny Hinn hawezi kumwombea mtu mpaka watu wa worship.
Benny Hinn cannot pray for a person until the people they worship.
Hallelujah.
Amen.
Na wanapo worship kabla hajaanza kumponya mtu lazima kanisa zima kusema kuna mtu ana move.
There is no person to move.
Maana that is his element.
Anayetembea ndio elementi zake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
TB Joshua alikuwa hawezi kumwombea mtu kuongoza ibada bila kufanya deliverance.
TB Joshua can't pray for a person without doing deliverance.
Maana that was his element.
Ilikuwa ni elementi zake.
Pastor Chris, word of God.
Pastor Chris, neno la Mungu.
Anaweza kutafakari neno la Mungu moja mwaka mzima.
He meditates the word of God for the whole year.
Halo?
Amen.
Kuna prophet mmoja alikuwa anamwangalia yeye lazima wapige tarumbeta.
One prophet I was watching.
Ikishasikika mlio tarumbeta na mbiu ikipigwa ndo anaanza kutabiri. These are prophets that are motivated by noises.
Manabii wanaosukumwa na kelele.
Sasa sio manabii tu.
They are not only prophets.
Kila Mkristo una element zako.
Every Christian, you have your own elements.
Muulize mwenzio, unapajua mahali pako pasiri?
Do you know your secret place?
Anasemaje?
What are they saying?
Mwingine mahali pake pasiri ni kutoa.
Some people is giving.
Ni kutoa.
It's only giving.
Kwa hata aombe vipi, mwisho wa siku anapomaliza maombi lazima atoe kitu.
After prayer at last, he must give something.
Akitoa kitu, kuna mtu huko lazima kiitike.
When he gives something, somebody
Lazima atoe.
must give.
Halo?
Amen.
Angalia wewe waga unapata majibu. Hapa naongelea mtu person. Waga unapata majibu nini kikifanya?
How do you get your answer after doing anything?
Maombi yako yanajibiwa ukiwa unafanya nini?
Lazima ujue.
You must know it.
Hapo ndo unaanza kuikusanya nguvu ya Mungu.
You gather the power of God.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo unaenda unakusanya element zako kwenye eneo unataka kujenga.
You accumulate your element in the area that you want to build.
Unakusanya element zako pale, unachukua udongo, unakusanya element, unaanza ukiwa kwenye element zako unapata encounter kwenye eneo lako unataka kujenga.
You collect the soil. Within your element, you get the encounter in a place that you want to construct.
Sio tu unaenda pale, Baba naomba ile eneo nalitamkia, nitajenga, nitalibariki.
I speak to this area.
Hujamwalika. Hujamwalika.
You didn't host God.
Pale mpaka element zako zishuke.
Your element must come down.
Afu useme mahali hapa nalikutana na Bwana.
This place I encountered God.
Hallelujah.
Amen.
Mnaanza kujenga.
You start to construct.
Utashangaa usiku unaonyeshwa maono, nyumba yote umejenga iko juu ya bahari.
You'll be amazed at night a vision comes to you that your house is upon the sea.
Kuna mitaa mingine unajua huruhusiwi kujenga wala kukaa.
Some streets are not allowed to construct or to stay.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Muulize mzoefu, unajua kuna mitaa huruhusiwi kukaa?
Do you know there are streets you are not supposed to stay?
Kuna mitaa ukikaa watoto wako hawezi kusoma.
There are streets when you stay, your children won't go to school.
Kuna mitaa ukikaa huwezi kuwa na hela.
Or you can't have money.
Kuna mitaa ukikaa huwezi kuzaa.
You can't give birth.
Kuna mitaa ukikaa huwezi kufanikiwa.
You can't prosper.
Na kila nyumba unaoenda kupanga unatakiwa uelewe kitu kimoja.
Every house you are going to rent, you have to understand one thing.
Roho ya aliyejenga hiyo nyumba, roho zilizotembea na aliyojenga hiyo nyumba ndio zilizomsaidia kujenga hiyo nyumba.
The spirit with the one moving with who constructed the house.
Kama ni mchawi, ni nguvu ya uchawi na madhabahu za uchawi ndio zimehusika kwenye kujenga hiyo nyumba.
If he was a witch, at the altar of witches consent to construct the house.
Hata kama alikuwa haui, Bwana asipojenga nyumba, kuna mjenzi mwingine kaingilia kati.
Even if he won't kill, if God won't construct the house, there are another constructor in between.
Hata fundi anayekuja kuhusika kujenga nyumba yako inabidi muangalie mara mbili mbili.
Even the mason coming to construct your house, you have to look at him twice.
Fundi, kuna fundi mzuri yuko wapi? Wa bei rahisi, mlete. Bei rahisi.
Just bring him, has a cheap price.
Anajenga jenga, anaangalia hiki ndio chumba cha mwenyewe.
He built your house.
Okay. Naweka msalaba hapo, naweka kaburi kabisa.
I just put a cross and a grave.
Kuna nyumba ukilala usiku unasikia vision ki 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 ki, ngoma zinaanza usiku.
There are houses when you sleep at night, something is moving. Dramas start to be beaten.
Kuna watu kwa nyumba zao hawapati usingizi.
There are people in their home, they don't sleep.
Kuanzia leo kwa nyumba yako utapata usingizi.
From today, you shall sleep in your home.
Wengine wakimaliza kujenga tu hawaruhusiwi kukaa kwenye hizo nyumba, anakufa.
Someone they finish to construct, they just die.
Wewe utajenga na utakaa kwenye nyumba yako.
You shall build and stay in your house.
I receive.
Sema lazima nikae kwenye nyumba yangu.
I must stay in my house.
Lazima nikae kwenye nyumba yangu.
Namba mbili,
The second thing,
kabla hujajenga lazima umkaribishe Mungu.
before you construct,
Unamkaribisha Mungu kwa kujenga madhabahu.
you invite God by building the altar.
Kwa sababu madhabahu ni sehemu ambayo Mungu anakutana na mwanadamu.
The altar is the place that God encounter with human.
So unavomkaribisha Mungu, unamkaribisha kwa kujenga madhabahu kwenye nyumba unayokaa.
As you host God, you host him by constructing the altar in the house you are living.
Nataka nikwambie kitu cha tofauti.
I want to tell you a different thing.
Unavyoambiwa madhabahu, ukisoma habari za Ibrahim,
When you are spoken about altars, reading the information of Abraham,
Ibrahim au wazee wote wazee wa imani,
or the fathers of faith, every land they stepped to live, Abraham, in Genesis 12, leave your father's house.
kila nchi alikanyaga kwenda kuishi. Ibrahim anaambiwa kwenye Mwanzo 12, ondoka kwenye nchi ya babako. Ondoka kwenye nchi ya babako uende mpaka kwenye nchi nitakayokuambia. Mwanzo 12 mstari wa 6 anafika Moria, anajenga madhabahu. Mwanzo 12 mstari wa 8 anafika nchi ya Harani, anajenga madhabahu. Mwanzo 12 mstari wa 13 anajenga madhabahu. Mwanzo 13 mstari wa 18 anafika nchi nyingine, anajenga madhabahu. Basi Abraham akajenga hema, yakaja akakaa kwenye miaroni Mamre, nayo ni miti iliyokuwa Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Akanyaga tu nchi, anajenga kwanza madhabahu ndio anaishi. Maanake kuna roho huwa zinakuwa kwenye kila ardhi,
There are spirits found in every land.
na hizo roho huwezi ukazishinda kama una madhabahu.
And those spirits, you cannot defeat if you don't have an altar.
Otherwise madhabahu zilizopo kwenye hiyo ardhi zitaanza kucontrol hatima yako.
Vinginevyo, the altar inside that land shall control your destiny.
Ndio maana kuna mtu anaingia mazingira fulani, anaingia kufanya biashara.
A man goes to a certain environment to do a business.
Akishaingia kufanya biashara sehemu, anabadilika.
When he's there to do a business, he changed.
Wenzao wanaofanya biashara pale wanatumia uchawi, na yeye anaanza kuwa mchawi.
He became a witch also.
Wanaambia sikiliza, hapa huwezi kuuza mpaka uende kwa mganga.
You can't sell.
Na yeye kweli anaenda kwa mganga. Mazingira yamembadilisha. Kabla hujaingia mtaa aina yote, lazima ujenge madhabahu. Hujaingia nyumba aina yote, lazima ujenge madhabahu. Otherwise madhabahu inayokaa kwenye hiyo nyumba lazima ikudili na wewe. Kabla hujaanza kujenga lazima ujenge madhabahu. Mwanzo 14 mstari wa 14 mpaka 15 Anasema Ibrahim akavamiwa. Alivyovamiwa akawachukua vijana wake wa nyumba yake, wakawafuata vijana 300. Biblia ya Kiingereza inasema mstari wa 14, 15, and Abraham divided himself. He divided himself. He divided himself. Akajigawanya, maanake watu 318 wameenda kupigana naye. Akatoka na watoto wake, alafu akajigawanya mwenyewe. Akajigawanya kwa kuna Abraham 13. Aliwezaje kujigawanya? So yeye, madhabahu inaweza kuduplicate. Madhabahu ina tabia kukuza. It was spiritual battle. Mungu anashuka anataka kuangamiza Sodoma na Gomora. Lutu yuko Sodoma na Gomora, lakini Mungu hajaongea na Lutu kabla hajapiga ardhi, kwa sababu mtu anayecontrol nchi ni Abraham. Akasema kabla sijapiga lazima nimuulize mwanangu. Kituo cha kwanza nafikia kwa Abraham. Abraham, nataka niue. Akamwambia no, usiue. Bargaining zote zinafanyika kwenye madhabahu. Discussions zinafanyika kwenye madhabahu. Huna madhabahu hakuna discussion.